Jamani, Mlembule oye! Mlembule safi! Wamepanda, unajua nimekaa sana Ruvuma kule wanazalisha sana. Huu mwaka wa 5 mfululizo ndo wanalisha nchi. Wamepanda mahindi, yani urefu wa mahindi ni urefu wa majani. Maana yake hatufanyi kilimo cha kisasa na cha kimkakati. Kila kitu lazima ufanye kimkakati. Mimi niwaambia kwenye majumba yetu, baba zetu na mama zetu walikuwa wanafanya mambo kimkakati. Hata nyie najua mnafanya hivyo. Mfano, mnakula kila siku pilau? Si ndio maana Krismasi na Idi mnachinja kuku, kwa nini hamchinji kila siku? Huo ni mkakati wa kuhakikisha hela haziishi nyumbani. Kwa kila kitu lazima ufanye kimkakati. Sasa tumekaa na hili jopo lote mnaloliona hapa. Tumefikiria. Yaani hata kama ni mahindi, nataka mlime kibiashara. Kwa kazi yetu sisi tutachofanya, tutatengeneza kampeni ya kuhakikisha mnaingiza pesa mfukoni kwa hilo zao lenu. Moja, tutahakikisha mnapata mbegu bora. Mbili, tutahakikisha pembejeo zinakuja za kutosha. Lakini tatu, mkishavuna tutahakikisha tunawaletea soko hapa hapa muuze. Tukifanya hiyo kampeni kwa miaka miwili tu, misimu miwili ya kilimo, huu nimeshauchelewa. Maanake mwakani na ule mwaka unaofuata. Maanake nyinyi mtakuwa na pesa, lakini kuondoka kwamba mtakuwa na pesa, mtakuwa mmeshajua kanuni bora za kilimo. Tukifanya hiyo kampeni yetu ya zao, ili mazao yakuwe yanahitaji maji. Na ili maji yawepo inabidi tutunze mazingira. Kwa hiyo litaenda sambamba na hiyo.